Naam, Volodymyr Zelensky alionywa kuhusiana na kuivamia Kursk, lakini hakusikia, na sikio la kufa halisikii dawa siku zote, kwa sababu yale maonyo aliyokuwa amepewa kuwa bwana, usijaribu kufanya hivi, lakini yeye akaona hapana, mimi wacha nikaivamie Kursk ili kwa sababu Urusi atakapoona amevamiwa ndani ya taifa lake kwenye mpaka wake na mkoani kule, na bado unaona alienda kwa haraka sana, akaenda spidi kwa kilomita kama 15. Volodymyr Zelensky akaamini hivyo kuwa basi Putin atatoa majeshi upande ule wa Donbas na kuja kulinda nchi kwa sababu nchi imevamiwa. Asijue Putin ni mtu mwenye mikakati mingi na ni mtu mwenye maono, hasa anapopigana vita huwa hapigani vita ambavyo hakuvipanga. Kwa ndio maana sasa unaona Zelensky alionywa lakini hakusikia. Sasa haya ya kumtokea yanamtokea puani Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo huyu. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi, nami niko hapa kwa ajili ya kuchambua taarifa hizi. Okay, kulingana au kwa mujibu wa uchambuzi wa Scott Ritter ni kuwa askari 20,000 wa Ukraine tayari wameshazingirwa hapo Kursk na tayari mtego huo umeshakubali tayari, na kwa sababu wameshazingirwa pale, kwa hiyo kinachosubiriwa ni kitu gani? Kinachosubiriwa ni Vladimir Putin sasa aamue ni nini cha kufanya, kwa sababu kumbuka tangu mwanzo tulikuwa tunaongea kuwa huu ulikuwa ni mtego. Zelensky tu hakushtukia, kwa sababu haiwezekani Urusi akaacha mpaka wazi wakati anajua kabisa maana mpaka wa Kursk uko karibu sana na mpaka wa Sumi. Sasa wakapeleka pale jeshi hapa Sumi, hapo Poltava, wakapeleka na wanajeshi wa NATO na nchi zingine pia, mataifa mengine yakapeleka na yenyewe askari pale. Baada ya hapo basi operation ikabidi ianze sasa ya kuingia wapi? Kuingia ndani ya Kursk, lakini matokeo yake yamekuwa ni mabaya na ni mabovu mno kwa upande wa Volodymyr Zelensky, kwa sababu Zelensky amekuwa akichezea kichapo ambacho sio kichapo cha kawaida. Kwa hiyo ndio maana. Kwa hiyo sasa usisahau, maana hawa waliozingirwa ni kundi lingine, lakini mpaka hivi tunavyoongea, kwa taarifa ambazo na wao watu wa magharibi pia huwa wanazitoa, kwa taarifa hizo ni kuwa tayari watu 14,000 mpaka 15,000 tayari wameshauawa ndani ya hapo Kursk ambako walienda kuvamia. Lakini sasa bado na kuna taarifa zingine ambazo zinaendelea ambazo nimeamua nikuletee mwanaukuu wa Mwafrika, kuwa adui anaweka picha za magari ya kivita ya NATO yakivunja mpaka karibu na njia mpya kuelekea Grushkovo katika eneo la Kursk. Kwa mara ya kwanza wanajeshi wa Ukraine walirusha kwenye walirusha vifaru au walirusha picha kwenye mitandao yao vifaru viwili vya Ujerumani Leopard 2 na magari ya kivita ya Uswidi CV 90 ya kijeshi kwenye vita pamoja, ambayo yalivunja kwa usaidizi wa magari ya Kiingilizi ya kuzuia vikwazo. Na baada ya kushinda safu ya kwanza za ulinzi na Dragon Teeth, magari ya kivita yenye askari wa miguu yalianza kuingia. Licha ya mafanikio fulani ya awali, adui hakuweza kupata nafasi na kupoteza vifaa vingi na askari katika vita, na vikosi vya ndege walionusurika pia walikimbia na kurudi. Lakini adui Zmei Gorchov alijiangamiza mwenyewe akiunga mkono mafanikio ya safu za vita za NATO kwenye mpaka katika mkoa wa Kursk. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilipitisha vijia au vinjia katika maeneo ya migodi si tu kwa msaada wa IMR bali pia kwa usaidizi wa gari la kusafisha migodi kama Zmei, ambalo lilifyatua kamba yenye vilipuzi na manake ya kusafisha hizi. Yani kuna gari lile ambalo waga linapita katika kuangalia kama mahali pametegwa haya landmines.
Mabomu yale ya ardhini yale. Lakini hasa hili lilifyatua vilipuzi, lakini halikufika mahali lilikoenda. Mara moja ililipuka na kuharibu vifaa hivyo. Shambulizi au shambulio la moja kwa moja kwa kundi la wanamgambo, jinsi wanajeshi wa Ukraine la 810 walivyoangamiza wanamgambo wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine na kukomboa Bolki katika eneo la Kursk. Wanamaji wa kundi la vikosi vya kaskazini walishiriki, maana picha za vita na maelezo ya operesheni za mapigano zilikuwa zinaonyesha wakizungumza kuhusu kutekwa kwa kijiji cha Bok katika wilaya ya Sudzhansky. Lakini Ukraine imetayarisha mpango kamili wa ushindi. Sasa jambo muhimu zaidi ni kutekeleza kwa uamuzi. Hizi ni ndoto za Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo. Hakuwezi kuwa na mazungumzo ya kufungia kwa mstari wa mbele. Hapo awali idadi ya vyombo vya habari vya magharibi viliandika kuwa hii ilikuwa sehemu ya mpango. Zelensky pia alitangaza matokeo muhimu sana katika usiku uliopita kwenye eneo la Urusi ambayo ilidhoofisha. Anazungumza wazi juu ya shambulio la ghala katika mkoa wa Tver, akirejelea ripoti ya kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine Syrskyi. Aliripoti kuwa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinashikilia nyadhifa katika eneo la Kursk. Zelensky alilalamika kuwa nchi za magharibi bado hazijatimiza ahadi zake zote kuhusu ulinzi wa anga. Na siku mbili zilizopita, rais huyo aliyeathirika kwa madawa ya kulevya alisema kuwa hoja za mpango wa ushindi ziliandikwa zaidi ya 90%, na amesema wiki ijayo atawasilisha kwa washirika wake wanaomsapoti. Lakini katika taarifa nyingine ni kuwa Ukraine imepoteza nusu ya miundombinu yake ya nishati, takriban GW9 za uwezo, na inaweza kuachwa bila kupasha joto na maji wakati wa baridi. Hii ni taarifa kutoka Tume ya Ulaya. Hivi inakaribia kulinganishwa na jumla ya uwezo wa mifumo ya nishati ya nchi tatu za balistiki kwa pamoja. The EC iliongeza kuwa Umoja wa Ulaya unakusudia kuipatia Kiev takriban GW 4.5 na za nishati msimu huu wa baridi, kurejesha vifaa vya nishati ili kuzalisha 15% ya mahitaji ya nchi na kuongeza mauzo ya nishati kwa Ukraine kwa nchi 12 nyingine ya mahitaji. Ni maandalizi ya sekta ya nishati ya Ukraine kwa majira ya baridi ambapo mkuu wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen anakusudia kujadiliana na Zelensky mjini Kiev. Lakini jeshi la Urusi liliteketeza tena APC za Stryker za Kimarekani katika mkoa wa Kursk. Wakati wa upelelezi katika eneo la mpaka wa Kursk, wapiganaji kutoka kundi la kaskazini la wanajeshi waligundua shehena nyingine ya wanajeshi wa Kimarekani wenye silaha katika eneo la ukanda wa msitu. Mashambulizi mahususi kutoka kwa ndege isiyo na rubani ya FPV iliharibu shehena ya wafanyakazi wenye silaha na silaha hizo. Lakini gari la kivita la kifashisti Madara la choma moto baada ya kukutana na askari kutoka Crimea katika eneo la Kursk. Wakati wa mashambulio kwenye wilaya Grushkoviskai ili kupenya nyuma ya askari wetu, adui alipeleka vitani hifadhi yake ya wasomi na magari ya mapigano ya infantry ya Ujerumani Madara, lakini walikutana na walinzi wa paratroops wa 56 Airborne, kikosi hiki ambacho kinajulikana kama uti wa mgongo, kikosi ambacho mwaka mmoja uliopita kilizuia upinzani wa safu wima za vifaru vya Ujerumani German Leopards, Marders na American Bradleys karibu na Robotyne Verbovoye. Kuna magari mengi ya kivita ya adui na maiti za wavamizi kwenye uwanja. Adui anaendelea kukera akijaribu kupenya nyuma ya askari wetu katika mwelekeo wa Kursk. Mapigano makali katika wilaya ya Grushkovsky yamekuwa yakiendelea kwa wiki moja sasa. Ripoti ya kila siku ya Wizara ya Ulinzi inathibitisha kwamba adui anarusha vikosi vingi katika mashambulizi hayo. Vikosi vyetu kwa usaidizi wa jeshi la anga na ufyatuliaji risasi vilizuia majaribio matatu ya kikosi cha wanajeshi cha Ukraine kuingia katika maeneo ya makazi ya Novi Puti, Malaya Obukovka na Medvezhye.
Adui walipoteza hadi wanamgambo 30 waliouawa na kujeruhiwa, magari mawili ya kivita ya infantry, shehena ya askari wenye silaha, magari manne ya kivita na mengine mawili. Tukumbuke leo adui alianza wimbi jipya la mashambulizi na mapigano yanaendelea. Lakini katika kumalizia, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinaendelea na mashambulizi ya kujitoa muhanga katika wilaya Glushkovsky kuelekea Veseloye ambako vinaangamizwa na wanajeshi wa Urusi. Safu ya magari ya kivita ya Uswidi ya CV90 ya kijeshi, German Madara 1A3, mizinga na magari ya kivita yaliharibiwa kilomita 1.5 kutoka mpaka wa eneo la Urusi. Haikuweza kupenya hadi Veseloye. Vifaa vya wanajeshi wa Ukraine vilijaribu kupenya barabarani chini ya mizinga na kurusha ndege zisizo na rubani UAV za Kirusi zilikuwa zikiifuatilia mara kwa mara kutoka angani na kurekebisha moto ambayo hatimaye iliharibu safu hiyo. Wizara ya Ulinzi inaripoti kwamba kwa msaada wa jeshi la anga na mizinga, majaribio manne ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kuingia Veseloye na Medvednie yamebatilishwa. Adui alipoteza mizinga miwili kutia ndani Leopard 1, magari mawili ya na infantry na Uswidi CV-9 na magari 8 ya kivita na bunduki za bunduki na gari pia. Lakini wanamaji wa Bahari Nyeusi kutoka brigedi ya 810 waliharibu SRG ya Kiukraine katika mkoa wa Kursk. Wanajeshi wa meli ya Bahari Nyeusi walipanga shambulio la kuvizia dhidi ya kundi la adui na upelelezi katika eneo la mpaka wa Kursk. Mhujumu mmoja alitekwa na wengine waliangamizwa papo hapo, na hivi ndivyo vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ndio maana nimekuambia kuwa Zelensky alionywa, kwa sababu hizi ni taarifa kutoka kwa makamanda wa Ukraine, lakini yeye amekuwa akichukua taarifa kutoka kwa huyu ambaye ni kiongozi mkuu Syrskyi, ambaye ndio yani Zelensky yeye hajui kinachoendelea pale kwenye uwanja wa vita. No wonder watu wa magharibi baadhi ambao wanaongea ukweli wanasema kuwa kinachoripotiwa kuwa kinaendelea kwenye uwanja wa vita ni kiko kidogo kuliko uhalisia wa kinachoendelea ndani ya uwanja wa vita uko katika maeneo ya Kursk. Kwa hiyo wanaukuu wa Mwafrika, tumeamua kuwaletea taarifa hizi ili muweze kuelewa ni nini hasa ambacho kinaendelea huko. Asanteni sana.